Kiamua kuteseka na maisha, teseka tu. Mimi naomba hela kwa yule jamaa yule. Elwa mjomba wangu mimi, Elwa mjomba wangu mimi, Elwa.
Waweza kuwa unabania afu unakuja kuomba kwa bosi.
Na wewe kwanza una vitu gani? Mimi kwa nakutext tu. Alafu nini wewe?
Bwana Kesi, nakutania na wewe utaniwe shi.
Eh?
Sasa umeshaanza kunitukana. Mimi na wewe hatutaniani siku hizi.
Tunataniana.
Sasa
Eh. Kwanza tuzizungumze haya. Habari.
karibu.
Asante.
Karibu.
Asante. Angalia ofisi wana haya. Bwana. Nakuona. Habari ya saizi bwana.
Poa, vipi Kei?
Safi.
Eh, niambie.
Siku hizi hivi unaingia na viatu au bado utaratibu ule wa kusema labda wa kuingia na viatu au labda unaacha pale nje?
Unaingia na viatu.
Basi mimi nimeviacha pale nje.
Umeviacha?
Eh.
Ah, basi labda uko umesahau.
Bwana.
Karibu.
Asante. Naona. Naona unahangaika hangaika mara uko na video hicho unakifinya finya yaani mpaka vidole vinauma.
Ndio hivyo sasa, nisipopiga kazi na kula.
Kinakulisha ndio, lakini mimi nimeshakwambia bwana. Nimeshakwambia mimi.
Niambie.
Kwanza mimi nakupenda wewe bwana.
Asante.
Sasa wewe asante bila kusema una Unajua mtu akikupenda bwana, unaona bwana. Mimi kiukweli nakupenda kweli. Mateso unayoyapata haya hapo ni kwako kwenye ofisi hii, mara ubonyeze bonyeze hicho kivideo, mara madaftari unafunga funga madaftari, sijui huku na huku, havikusaidii kitu. Njoo kwangu mimi nikupe raha. Njoo kwangu nikupe raha wewe mtoto. Wewe mtoto ni mzuri wewe. Wewe wapi wewe mpango wangu?
Ki bwana, hebu acha masiara.
Sasa mimi ukinikubali mimi kunionyesha mapenzi ya huba na mimi nikuonyeshe mapenzi ya huba. Unaona bana? Kwanza nakufungulia mgahawa.
Eh, kwa niache kazi hapa niufungulie mgahawa?
Ndio nakwambia pale unakuwa jioni unauza zako. Kwanza unakuwa unauza wali, maharage, nini, supu supu pale, chapati na nini, maandazi unatengeneza pale. Ikifika jioni unauza uzi wa ulezi nini. Yaani unakuwa huku changamoto changamoto pale, uji wa ulezi, mara umeuza nini, mara kwa pembeni pale unauza mkaa, Uone kama
Kwanza hapa penyewe nahisi umekuja kuomba hela. Sasa sijui unifungulie mgahawa kwa hela gani?
Kwa mimi kuja kuomba hela hapo, si ndio?
Sio uongo, kwani uongo?
Ama kweli. Kiamua kuteseka na maisha, teseka tu. Mimi naomba hela kwa jamaa yule. Elwa mjomba wangu mimi, Elwa mjomba wangu mimi, Elwa.
Waweza kuwa unabania afu unakuja kuomba kwa bosi.
Na wewe kwanza una vitu gani? Mimi kwa nakutext tu. Alafu nini wewe?
Bwana Kesi, nakutania na wewe utaniwe shi.
Eh?
Sasa umeshaanza kunitukana. Mimi na wewe hatutaniani siku hizi.
Tunataniana.
Sasa.
Eh. Ah, kwanza tuzizungumzie haya.
Aha.
Mjomba yupo?
Yupo.
Yupo. Ana sura gani? Ya furaha au kachuki chuki au
Kama kawaida yake.
Furaha.
Hana makuu.
Mambo ya furaha. Ngoja nikamuone bwana wewe. Eh?
Ah, bwana.
Eh.
Yeah. Kamwombe 5,000.
Sasa unafikiri mimi naomba hela mimi? Mimi nakuongea naye mambo ya biashara. Mimi na biashara kubwa mimi. Aya.
Nakujua ule mgahawa
Ah, wewe kwani ile ziwa Tanganyika la nani?
la kwako.
Na nimewekea sasa hivi ziwa Victoria. Usicheke kwa dharau basi, unasikia bana?
Iza, jamani, sasa mimi nimecheka kwa dharau hiyo.
Hata kama naenda kuchukua hela kule sawa. Nikichukua 10,000, wewe nikupe 2,000 kuna ubaya gani?
Ah, umeona?
Usijali. Eh?
Ehe. Nini tena nenda?
Nifikirie fikirie basi.
2,000 yangu uje nayo hapa.
Namaliza.
Sawa, nenda. Sawa.
Karibu.
Asante mjomba. Ndiyo mjomba.
Vipi huko?
Ah, bwana we ni nzuri.
Ndio. Habari ya familia?
Ndio hivyo hivyo bwana. Vijana wangu na wenyewe wanaendelea vizuri tu. Si unajua mjomba. Hivi kipindi kile unakuja nyumbani nilikuwa na butano, butoto. Sasa hivi kama ongezeka kingine ka sita.
Unajitahidi.
Ah, niko vizuri kwa kweli.
Ndio, lete maneno.
Ah, bwana. Tupo bwana mjomba. Nikaona bwana, nilikuwa napita pale. Ah, nikaona nipite kweli hivi hivi kwenye ofisi kabisa ya mjomba bila kusema napita na msalimie. Yeah. Nikasema ngoja nipite na msalimie kidogo mjomba bwana. Bwana we. Ah, naona ofisi wa. Imependeza.
Sawa sawa.
Na mimi unajua nisingezembea kwenye masomo. Ah, ningekuwa na mimi na kabakaba kiofisi cha namna hii. Sasa hivi nilikuwa na kabakaba kabisa kiofisi cha hivi hivi. Sema tena mimi shuleni zilikuwa zina charge wewe. Hapa ilikuwa ni rechargeable. Ndio nakwambia sasa. Kwa mitashumuta mimi nilikuwa nachukua namba 2. Mitashumuta. Ndio ujue sasa mimi ilikuwa ni hatari.
Sawa sawa.
Umeona mjomba? Mjomba.
Sawa, karibu.
Sasa mjomba, mimi nikasema nipite hapa nijue. Haya mambo unayoyasikia ni ya kweli? Nikasema ngoja nipite niulize.
Mambo gani?
Sio umeuza mitumbwi. Nasikia umeuza mitumbwi, umeuza nyavu, umeuza na vifaa kusema labuda vya kuone katika uvuvi, vyote nasikia umevigaragaza bei.
Nikwambie kitu mjomba. Mambo ya biashara yako hivyo. Ukiona kama nyanya hailipi, unaweza ukalima matikiti. Kwa hiyo kiprofessional ni kwamba nimefanya hivyo kuuza mitumbwi ili nibadilishe biashara nyingine. Nadhani niko sahihi. Kwa hiyo sidhani kama kuna kitu ambacho labda ni cha ajabu zaidi.
Lakini mjomba, mimi naona kwamba hauko sahihi kabisa. Kwa sababu gani? Na aliyokushauri hivyo, kakushauri kwa upotofu kabisa. Amekushauri upotevu kabisa. Tena huyu bwana nani huyu nani Zebroni huyu, Zebra huyu. Ni mtu mbaya sana yule. Sio mtu mzuri. Nimeshamchunguza. Sio mtu mzuri.
Zablon yuko sawa. Sidhani kama kuna tatizo. Lakini tu cha msingi kama nilivyosema pale awali kwamba mnatakiwa kuendelea kunipa nafasi ya kuona ninachokifanya. Kwa maamuzi niliyofanya ni maamuzi ambayo yako sahihi zaidi.
Mjomba. Mjomba aliyekushauri mjomba. Ovyo kabisa. Sasa kama kitu hakiingizi hasara, mitumbo imekali hakiingizi hasara. Unaona bana? Na wewe kusema labda hayo yani haikugharamiki chochote. Kwa nini uuze ndugu yangu? Kwa nini uuze mjomba?
Mjomba, mambo ya biashara wewe hajui nadhani. Kwa hebu niachie mimi najua sababu nimeendesha kampuni kwa muda mrefu. Kwa hiyo achana nayo mambo.
Sawa mjomba, lakini zingatia. Zingatia hichi ninachokuambia mjomba, ukizingatia ukiwekea maanani.
Vipi lakini umeshakula?
Labda kusema labda kanauli na nini, maji ya kunywa.
Basi nenda upitie pale kwa secretary.
Hapo nani?
Secretary.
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 Septa huyo huyo uliosema wewe septa tapita tu hapo. Si huyu dada hapa. Sema tu sasa yeye kikorofi. Unaweza kusema unajaribu kusema kikaleta maneno maneno.
Nenda takupata.
Ah, basi sawa. Unajua mimi naye jaziba mkononi. Ewa mjomba. Sasa mjomba hivi huyo umesema septari?
Secretary.
Huyo huyo septari huyo. Ameolewa.
Hajaolewa. Nataka
Mjomba fanya mpango bwana. Unajua niongeze namba ya pili. Mjomba, haya. Bwana wewe.
Karibu tena bwana.
Haya.
Karibu sana. Mbona uko hapa?
I'm sorry boss, ni fax ilikuwa imeingia, nilisahau kukupa jana. So nimeamua kukuletea uweze kunisainia. Simu zako nilipiga zikawa hazipatikani. I'm sorry.
Imetoka wapi?
Imetoka kiwandani.
Sasa ishu ya kiwandani mpaka leo bado kweli? Eh?
Sorry boss, nilisahau.
Ona sasa. Jambo la toka jana kweli mpaka saizi hamna kitu. Bwana. Umakini ni vizuri sana kuwa makini kwa sababu huwezi ukaendesha kazi bila kuwa makini. Kama tunafikia hatua hii.
Manka, nakuhitaji ofisini.
Abe.
Hiyo ilizi imefikaje?
Bosi, hirizi?
Ndiyo nachouliza, hiyo ilizi pale imefikaje?
Bosi.
Wewe si ndo mara nyingi unaingia kwenye ofisi yangu au?
Ndio.
Hasa na ilizi hiyo?
Bosi, sifahamu.
Tusiweke masiaa. Manka, nilikuwa nakuamini sana, lakini napofikia hatua wewe unaniwekea ilizi kweli kwenye ofisi yangu, maana yake nini?
Hapana bosi, nimeleta mafaili asubuhi, sikuona kama kuna hirizi.
Sasa ufahamu afahamu nani wakati wewe ndio mhusika?
Bosi, nadhani unafahamu, unanifahamu vizuri. Siwezi nikaleta kitu kama hicho hapa ndani.
Sikiliza nikwambie. Hilizi hiyo inakuhusu wewe, si ndio manake?
Hapana bosi.
Umeanza kutumiwa na watu ili uniangamize, si ndivyo? Uniangamize.
Bosi, sifahamu.
Sasa sikiliza nikwambie, sitaki maneno mengi sana. Nenda kwa mhasibu ukachukue mama pesa yako, uondoke kwenye ofisi yangu.
Hapana bosi, nisamee, lakini kuhusu hirizi sifahamu. Please, I swear to God boss, sijui.
Kwa mimi ni mtoto mdogo, yani hata macho yangu yenyewe hayaoni, si ndio manake? Naomba utoke kwenye ofisi yangu.
Bosi, naomba nisamee, lakini sijui kuhusu hirizi.
Toka basi, lazima. Ofisi ni ya kwako.
Hapana.
Tumechangia.
Hapana.
Yaani wewe nakuamini muda mrefu, unaanza kunifanyia hivi kweli?
Bosi, sio hivyo, sifahamu kuhusu hiyo hirizi.
Toka bana, toka, toka, nakwambia toka. Sasa ngoja, ngoja. Naona wewe hatuelewani. Subiri niko. Wewe. Kiukweli hata siamini kwa nini Manka amefanya hivi.
Ya, ni kweli bosi, hata mimi kiukweli kabisa nimesikitika sana kusikia kama yule msichana ameweka hirizi hapa. Lakini hapo hapo siwezi kushangaa kwa sababu hawa wasichana wa siku hizi wanapenda sana mambo ya mteremko. Kwa hiyo mambo ya ushirikina shirikina kwao ni jambo la kawaida.
Lakini Manka tunakaa naye vizuri, kwa nini afanye hivi? Sababu ni nini? Alafu isitoshe yule mzee alisema kwamba atazuia kila kitu. Nini maana yake mambo yanaanza kutokea ofisini kwangu?
Kwa yule mzee hamna shida, na kwa kuishika hii hirizi maana yake ndio tumefaulu, dawa zake zinafanya kazi vizuri, kwa sababu mtu yoyote ambaye ni mshirikina, mchawi, akitaka kufanya mambo yake huwezi kuona. Sasa kwa kuishika hii, maana yake dawa za yule mzee zinafanya kazi. Ninamwamini sana kwa upande wake na shughuli zake.
Sasa Manka tayari ameshaondoka ofisini.
Ndio. Sawa.
Inabidi nitoe nafasi za kazi, mtoe matangazo kesho.
Sawa.
Tupate mtu ambaye atakaimu nafasi ile.
Na tena hilo bosi, na kuunga mkono 100 kwa 100, kwa sababu tungeendelea kumweka angesababisha mambo yetu sisi akafeli. Sisi tunataka kwenda mbele, yeye anataka sisi turudi nyuma, kitu ambacho hatukitaki. Ila sasa cha pili bosi, hili kidogo naomba nikuombe samahani, na shemeji yangu yuko pale nyumbani. Amemaliza chuo mwaka jana, kwa hiyo akafanya fanya kazi kwenye kampuni kidogo, akaacha maslahi kidogo, akawa ni shida. Sasa hivi yuko nyumbani, amesomea mambo ya IT. Huyo ni mzuri sana sana katika kufanya kazi bosi wangu.
Na tatizo sio kusoma tu, lakini awe na akili nyingine ya ziada kwa ajili ya kuendesha nafasi hiyo. Tunajua Manka alivyokuwa makini zaidi.
Katika hilo naomba nikuondoe wasiwasi bosi wangu. Yule mtoto ni kama greda, hatari. Unaweza kumtuma nenda benki, chap akaenda, nenda huku akaenda, nenda huku akaenda. Anaweza kumuonyesha kazi mara mbili. Yuko benki kwambia nenda mapato, akaunga kule kule. Sio mpaka lazima arudi kuja kuangalia email hapo.
Sawa sawa.
Tena mzuri ni mweupe mweupe namna hii, anamzidi hata huyu kidogo portable kidogo portable.
Bana, mambo ya weupe, mambo ya uzuri hayo hayatakiwi. Cha msingi tu ni kwamba mtu afanye kazi vizuri ofisini. Kwa kama ameshapatikana basi jitahidi kesho uje naye hapo ofisini. Tumpe maelekezo aanze kazi mara moja, kwa sababu tutakuwa tuna mtu wa kusaidia hizi kazi.
Yani kwa hivyo si ninashukuru sana, ninashukuru sana. Mimi kesho nitamleta.
Basi endelea na shughuli zako.
Asante sana bosi. Asante, nashukuru.
Siku mbaya sana leo hii.
Kwa kweli ni siku mbaya, lakini naamini mambo yote yatakwenda vizuri bosi wangu.
Haina mudi kabisa kufanya.
Pole sana. Ndio wasichana, watoto wa kike ni wabaya sana. Tunawaamini kwa 100%, lakini hakuna kitu.
Hawataki kupambana. Wanataka vitu vya mitelemko mitelemko, ni tatizo.
Lakini naona bidii yako ni kubwa.
Ah, tunajitahidi tu bosi sasa.
Kama mzee anaugua tunaona dilizi ofisini kweli?
Ah, sasa si ulinipa nafasi ya kukuonesha na mimi ni mtoto wa mjini hapa kitambo. Kwa hiyo tunakwenda vizuri. Asante bosi, nikuache pambana.
Basi hamna shida.
Pambana.
Haya, kazi njema.
Ah, asante.
Haya.